Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati sakata la wachezaji wa kigeni wa Dar es Salaam Young Africans wanaodaiwa kuwa katika mchakato wa kuvunja mikataba na klabu hiyo likiendelea kuumiza vichwa vya wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, mapya zaidi yameweza kuibuka huko Jangwani. Kwa siku za hivi karibuni inadaiwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni wa Dar es Salaam Young Africans ambao wameamua kuvunja mikataba yao kutokana na kutokulipwa mishahara yao ya miezi mitatu mfululizo. Wachezaji waliotajwa kuwa katika mchakato huo ni pamoja na Sadney Urikhob, Lamine Moro, David Molinga na Juma Balinya. Lakini wakati hayo yakiendelea, inadaiwa kuwa japo ni kweli wachezaji hao wanadai mishahara, lakini kuna watu nyuma yao wanaowashinikiza kuchukua maamuzi hayo magumu. Chanzo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kinadai kuwa wanaowashika masikio wachezaji hao ni wale wanaotaka kuona uongozi wa Dr. Mshindo Msolla ukifeli na hivyo kuachia ngazi. Ni kweli wanadai, lakini walishafahamishwa watalipwa. Lakini tunashangaa wameibuka kwa kasi sana na wakitaka kuvunja mikataba. Hapa kuna kitu si bure. Ifahamike tu kuwa kuna watu wanatamani kuona uongozi wa Dr. Msolla ukifeli ili ajiuzuru yeye na wenzake na wao kupata nafasi ya kurejea kuiongoza timu ili waweze kufanya mambo yao. Hawa watu wanafahamika na tutamshughulikia mmoja baada ya mwingine, kwani tunafahamu udhaifu wao, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia inadaiwa kuwa Yanga ilikuwa na mpango wa kuwatema baadhi ya wachezaji wake wa kigeni kutokana na kutokuridhishwa na viwango vyao. Hivyo wanandinga hao walipobaini hilo, wakaamua kujiongeza mapema. Kati ya wachezaji hao wa kigeni ni Lamine Moro pekee ambaye hakuwa na wasiwasi wa namba, lakini hao wengine walijua lazima wataachwa, hivyo wakaona wauwahi uongozi kwa kuvunja mikataba yao. Mbali ya suala la viwango, Yanga ilikuwa na mpango wa kuwaacha ili kupunguza gharama za kuiendesha timu, wakiamini wana wachezaji wazawa ambao wanaweza kuiunganisha na wachezaji wa kigeni na kupata matokeo, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli, yeye alisema tu kuwa yote hayo tutatolea tamko ndani ya siku mbili hizi za kazi. Baada ya hayo kuibuka, mdau mmoja wa Dar es Salaam Young Africans yeye aliweza kutoa maoni yake akisema kuwa suala la changamoto ya ulipaji mishahara halijaanza leo, lakini jambo hili halikusikika miezi miwili mitatu nyuma kwa sababu Yanga ilikuwa chini ya Mwinyi Zahera. Pamoja na kuwa mkufunzi wa timu, Zahera alikuwa zaidi ya kiongozi Yanga. Wachezaji walimwamini na kumheshimu kwani alikuwa mzazi kwao. Aliwasaidia pale viongozi waliposhindwa kutimiza wajibu wao. Zahera alikuwa akiipenda Yanga kuliko wengi walivyokuwa wakimfikiria. Zahera akatumia zaidi ya shilingi milioni 100 kuihudumia timu wakati yeye akiwa ni kocha tu, ni jambo la kipekee sana. Zahera aliwastiri viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wasiumbuke. Alilipia gharama za kukodi usafiri, kununulia wachezaji chakula, kununulia mahitaji mengine ya wachezaji wake pale viongozi waliposhindwa. Mwinyi Zahera alifikia hatua ya kuwakopesha wachezaji wake fedha pale walipokosa mishahara yao kwa wakati. Ndio maana wakati wake changamoto pekee iliyokuwa ikizungumzwa sana ni suala la matokeo uwanjani na sio mishahara. Lakini si kwamba wakati huo wachezaji walikuwa wakilipwa mishahara yao kwa wakati, la hasha. Kwani kama mchezaji leo anavunja mkataba baada ya kukosa mishahara kwa miezi mitatu, ina maana alifanya kazi na Zahera kwa miezi miwili bila ya kulipwa mishahara. Ukweli ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao walikata tamaa baada ya Zahera kuondolewa, kwani hawaoni kama kuna juhudi zinafanyika kuwafanya wafurahie maisha yao ndani ya klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Zahera ndiye aliyekuwa akiwasaidia kuendesha maisha yao wakati wakisotea mishahara yao. Sasa leo hayupo, nani atawasaidia? Pengine hili ni funzo kwa viongozi kuwa wakati mwingine hawapaswi kuchukua maamuzi ili mradi tu kuwafurahisha mashabiki. Viongozi waliangalia suala hili la kumtimua Zahera juu juu tu, lakini hawakuangalia kuwa yale aliyokuwa akiyafanya nyuma ya pazia yangeweza kuiathiri Yanga, hasa kama viongozi hawatachukua hatua za kuyafanyia kazi. Uamuzi wa kumwondoa Mwinyi Zahera ulifanywa kwa haraka sana. Walipaswa kuhakikisha kuwa wanao uwezo wa kutimiza mahitaji yote ya timu, kwa maana ya kumwondolea Zahera majukumu aliyokuwa akiyafanya nyuma ya pazia. Sasa leo hii ameondoka, pengo lake limeonekana haraka sana, kwa sababu yale aliyokuwa akiyafanya nje ya kazi yake ya ukocha hakuna anayefanya ndani ya uongozi wa Yanga. Basi hayo ni maoni ya mdau mmoja wa Dar es Salaam Young Africans akiona kuwa kocha Mwinyi Zahera aliweza kusaidia sana timu hiyo kuweza kuwa na amani hasa katika suala lile la mishahara.
Basi wewe una maoni gani juu ya sakata hili linaloendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambapo baadhi ya wachezaji wanaamua kuvunja mikataba kutokana na timu hiyo kukosa mishahara? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.